Discipline na tukuwe na Christmas njema.
Na hayo yakijiri, usafiri katika barabara kuu ya mkato ya Southern Bypass jijini Nairobi unatarajiwa kutatizika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 1 ama tarehe 4 samahani mwezi wa Januari mwakani. Barabara hiyo ya Southern Bypass na ile inayounganisha na barabara ya Ngong na Kibera itafungwa ili kuruhusu ukarabati muhimu katika sehemu za barabara hizo. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa barabara hizo, Jared Makori, mhandisi, alisema kwamba vifaa vilivyotumika kwa ujenzi wa barabara hizo vimetupwa ama vimepitwa na wakati, na sasa nazingatia barabara hizo zinatumika na watu wengi, akisisitiza zinahitaji ujenzi wa nyenzo za kisasa.
We have selected this period, this festive period, when most of the traffic is expected to be reduced because most people may have traveled out of town. Now, these major works that we are talking about entail replacement of the expansion joints to three bridges along this road. The three bridges are this Ole Sereni Bridge, where we are standing now. The other one is at Kibera Overpass. And the third one is at the interchange with Ngong Road.
The design life for this particular type of expansion joint is between 10 and 15 years, depending on the exposure conditions and the kind of traffic. We appreciate that this is a very busy road. We have on average 25,000 vehicles using the road daily. And part of that, a huge composition of that is actually the trucks, the transit trucks, because it's a transit route, and other vehicles that will want to bypass the CBD. Now, the reason why we are doing this is because the expansion joints, if not replaced, will affect the overall performance of the bridge. The bridge will not be able to function properly. That means we are going to affect the design life.
Na mtazamaji, natumai ila